Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikhwatal iman, ndugu zangu Waislamu, tupo katika munasaba wa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitu gani tunajifunza kupitia uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabia zake kiujumla? Miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza kupitia tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mtu mwenye kufuata mambo bila ya elimu. Jambo lolote lile lilikuwa katika dini au nje ya dini, hakuwa ni mtu mwenye kufuata fuata, bali alikuwa anafuata kwa yakini na kwa elimu. Na ndio maana tukija katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mambo aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imekuja sura nzima kutubainishia mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abadtum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum wala din. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho anamalizia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia makafir, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi mna dini yangu, na mimi sitoabudu hicho ambacho kwa mnakiabudu nyinyi. Hii inatufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mtu mwenye kufuata tu awamir au mambo ambayo kwa yanaletwa na watu wengine, bali alikuwa anapokea awamir zake na mafundisho yake yote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndo alomleta na yeye ndo anaotekeleza risala yake na dawa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, kwa munasaba huu wa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajifunza pia vile tunafunza wenzetu na ndugu zetu wa Kiislamu kwa ujumla kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kufanya mambo bila basira, bila kwa elimu nayo yale mambo, bali akifanya mambo kwa elimu na yale. Vile vile akatukataza sisi Waislamu kufanya mambo bila kuwa na elimu nayo katika tabia hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la takunu imma. Imma ni mtu ambaye kuwa anafanya mambo bila ya kuwa na dira, yani anafuata tu kwa sababu watu fulani wanafanya na yeye basi anafanya. Kwa tabia hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikataza na akatuambia la takunu imma, usiwe imma. In ahsana nnasu ahsanna, kwamba watu wakifanya vizuri, wakifanya wema na sisi tutafanya vizuri, tutafanyia wema vile vile. Wa in dhalamu dhalamna, na wakidhulumu na sisi tutadhulumu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza jambo hili, lakini akatuambia watinu anfusakum in ahsana nnasu an tuhsinu, kwamba watu watakapofanya vizuri, watakapofanya wema, basi na nyinyi lipeni kwa yale yale mema na mazuri. Wa in asau, na endapo watakukoseeni, watakufanyieni mambo mabaya, basi fala tadhlimu, basi wao msiwadhulumu. Kwa hiyo ikhwatal iman, tunafundishana juu ya tabia hii kwamba tuwe na tabia hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, wa min asafi shadid, na kwa masikitiko makubwa ni kuwaona akthara shababana, kwamba wengi wa vijana wetu katika zama hizi wamezama katika kufuata tabia za kimagharibi, tabia ambazo si mzuri wala hazina maadili ya Kiislamu kabisa. Utawakuta vijana wamezama katika kuwaiga wachezaji wa mipira, kuanzia kwenye mavazi yao, kwenye mikato yao na katika mambo mbalimbali ambayo kuwa wanayafanya wachezaji wa mpira. Ukitoka wachezaji wa mpira, kuna wasanii vile vile. Vijana wengi wamezama katika kuwafuata wasanii na kuwafuatilia na kuwashabikia yale mambo ambayo kwa wanayafanya, wakati mambo hayo yapo mbali kula albudi na tabia za Kiislamu na mafundisho aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawanasihi vijana hawa na tunaunasihi umma kiujumla kushikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa mafundisho hayo ni kujiweka mbali na kuiga tabia ambazo kuwa hazipo katika mafundisho ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.